Kwa kawaida kuna baadhi ya wahisani nchini Kenya ambao wana makazi ya kuwalinda watoto walemavu, lakini mbali na kuwepo eneo kunakofugwa wanyama walemavu, eneo hilo limekuwa kivutio cha watalii. Mwanahabari wetu Robbert Wanyonyi alitembelea mbuga ya kibinafsi ya wanyama hao katika kaunti ya Trans Nzoia na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ni wanyama waliozaliwa na kasoro mbalimbali za kimaumbile ama ulemavu ukipenda, hali iliyochangia wao kutelekezwa na kutengwa kabisa. Hawakuwa na mtetezi wao. Lakini katika hayo waliokuwa wakipitia, akajitokeza mzee Boniface Ndura ambaye mapenzi yake kwa wanyama na mazingira kwa ujumla ni suala ambalo limewashangaza wengi.
Wakati hii idea ilikuja kwangu na nikaanza kuweka hawa wanyama, ilikuwa shida kubwa sana, lakini na watu walikuwa nasema mambo mingi kunihusu, lakini mimi nikashikilia na mwishowe sasa hivyo watu wamekubali hawa wanyama. Nilikuwa natafuta mbinu za kuwapatia hifadhi.
Ni wazo ambalo anasema kuwa lilimjia kwa kuzingatia mapenzi ambayo wanyama wasio na upungufu wa maumbile hupewa na binadamu, huku wale wenye ulemavu wakitelekezwa na hata kuchukuliwa kuwa mwiko kuwafuga katika jamii.
Niko na wanyama zaidi ya 30 na ya 30, wote kila mmoja akiwa na ulemavu wa aina fulani. Hakuna mnyama ambaye ako katika mbuga hii ambaye ako na afya zake. Wote ni walemavu isipokuwa wale wanyama wa Ankole.
Wanyama hao wamepata makao katika shamba hili lililo na ukubwa wa zaidi ya ekari 100, huku wakipewa mapenzi na ulinzi kama wenzao. Baada ya kupata lishe yao ya kila siku, wanyama wote katika shamba hili hufika katika eneo hili ili kupata maji, na pia ni eneo ambalo watalii wakifika hapa kujionea wanyama hawa wanafika hapa pia kupata mandhari ya sehemu hii. Kwa mwendo wa aste aste, uwepo wa wanyama wenye ulemavu ni tukio ambalo limegeuza shamba hili kuwa kivutio kikubwa cha utalii, wageni wanaotoka ndani na nje ya Kenya kujifahamisha kuhusu wanyama hawa.
Hao wanyama sababu ya hizi deformities wanakuanga weak, kwa hivyo wanataka daktari wa veti akiwa karibu. Kwa hivyo mimi niko na daktari kama wawili.
Lakini je, yeye hutumia mbinu zipi kuwatambua na kuwaondoa wanyama hawa miongoni mwa watu?
Mnyama yoyote kama huyu akizaliwa pahali popote, mimi tiwa haraka iwezekanavyo, na mimi nanunulia mkulima na bei mzuri sana kushinda bei ya mnyama wa kawaida.
Baada ya kutelekezwa na kukataliwa mahali wanapotoka, shamba la Mzee Ndura hapa Kitale ni shamba ambalo limekuja kujulikana kama shamba la mapenzi kwa wanyama na linazidi kuvutia Wakenya wengi na wageni mbalimbali kila mwaka, huku wakifika hapa ili kujionea wanyama hawa. Robbert Wanyonyi, KTN Leo.